أيها الإخوة، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، ولقد فاز المتقون. يقول الحق مولى سبحانه وتعالى في محكم كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na maghfira kipenzi wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwanadamu katika maisha yake huwa amepawa neema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili ziwe ni zenye kumpelekea yale mafanikio ambayo kwamba yeye anayoyataka. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaenda kutofautisha kati ya hivi vitu anavyompa huyu mwanadamu na akaenda kumpatia vitu ambavyo kwamba vinamhusu hayawani. Ndio ikawa kuna tofauti kati ya mwanadamu na hayawani. Lakini katika tofauti hizi, ndugu zanguni Waislamu, si kubwa, na mara nyingine huja mwanadamu akawa duni kuliko hayawani, yani hayawani akawa katika mustawa ula, akawa uko juu kuliko huyu mwanadamu ambaye kwamba sisi leo tumuona ni kiumbe bora kuliko viumbe vingine popote. Kivipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameenda kumpatia mwanadamu na hayawani khamsatun hisiyat, hisia tano ambazo kwamba hisia hizi tano zina react na zina function vile vile hayawani na mwanadamu, hazina tofauti. Ya kwanza ni hisia ya nadhar, kuona. Mwanadamu amepewa macho mawili, hata hayawani amepewa macho mawili. Na mara nyingine hayawani anakushinda kwa umbali wa kutizama kile kitu ambacho kwamba unakiona wewe mwanadamu. Ndio yeye hana miwani kwenda kupimisha kwa sababu imsaidie kuvuta kilicho cha karibu. Pili, kuna hasasu ya samu, masikizi. Mwanadamu vile vile ako na masikio mawili ambayo kwamba hata hayawani ako na masikio mangapi? Mawili. Na mara nyingine unapata huyo hayawani anasikia zaidi kuliko nani? Kuliko binadamu. Ndio mara nyingine sisi wanadamu tunaenda kuwekwa vitu kwa masikio ili kwa sababu masikio yetu yako hafifu ya kusikia, lakini si kwa hayawani. Tatu, hayawani vile vile ako na hasasi ya kuhisi. Ukimgusa tu, yani feelings zake ziko haraka kuliko zetu. Sisi ukitambaa na chungu katika shingoni mwako, hiyo ni connection ya akili kukwambia hapo kuna nini? Kuna chungu. Kwa hivyo pelekesha mkono wako umuondoe nani? Chungu. Kwanza connection inakuja, information ya akili inakwambia kwa hapo, like kile kitendo ambacho kwamba unainua ile mkono kuondoa ule chungu, huwa kwanza imeanza akili kabla ya hasas. Lakini tizama paka, atakaposikia tu kuwa kuna kiumbe ambacho kwamba ni cha hatari, utampata kuna feelings zinatokelezea. Kwa mfano kama sungura, mara nyingi sungura akiona kuna kitu cha hatari, utaona masikio yameinua wapi? Ameinua juu. Hii inakupatia message kuwa kitu hujakiona, lakini amefeel, yani akuona hisia ya kuwa kuna kitu cha hatari kinataka kunini? Kinataka kutoka. Hiyo ni nne. Tano, mwanadamu vile vile Hiyo ni tatu. Nne, mwanadamu ako na shamu, kunusa. Hata vile mbwa pia ananusa, lakini mara nyingi mbwa kunusa kwake inakuwa zaidi kuliko kwa mwanadamu. Utaona ukienda SGR kule, ukienda katika maeneo ya kupita kuelekea Lamu, utapata kuna mambwa wananusa yale mikoba ambayo kwamba nyinyi mmebeba. Kwa nini si mwanadamu apite anuse yale? Kwa sababu shamu ya hayawan ina power zaidi kuliko ya nani? Ya binadamu. Mwisho ya tano, hisia tunashare na hayawani ni hisia ya ladha. Mwanadamu akipika chakula ni mpaka kionje apate kujua ni chungwa au ni tamu, sawia vile vile kwa hayawani. Nafikiri hapo utakubaliana na mimi kuwa hizi hisia tano tulizo nazo, hayawani naye pia kuna nini? Hakuna hizo hisia. Lakini tofauti sasa ambayo kwamba imetupelekea sisi na hayawani ni kiungo kimoja tu kinaitwa akili, al-aqlu ya mwanadamu. Hisia tano kwa hayawana anazipeleka bila ya akili. Ndio mara nyingine anakula vipindi 7, analala mara 70, si shauri zake kwa hisia zake. Anaingiliana ijtimaa, anaingiana mara 10 kwa siku, si ni shauri yake. Lakini tizama mwanadamu ako na mpangilio, ako na barnamij, ako na nidhamu ambayo kwamba hizi hisia haziwezi kupita akili, na ikipita akili ujue hayawani ni bora kuliko nani? Kuliko mwanadamu. Ndio katika mujibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema bal hum adallu, yani wako na mioyo lakini hawafikirii, wako na masikio lakini hawasikilizi, wako na macho lakini hawaoni. Qur'an, bal hum adallu, hawa hayawani wanaweza kuwa bora zaidi kuliko nani? Kuliko binadamu. Hii ni mukaddima, sijaingia katika mada yangu. Sasa hisia za mwanadamu zitakapokuja juu, itakuwa ana react kama hayawani. Na ukireact kama hayawani yamaanisha kuwa hawa, yani matamanio yako yako juu zaidi kuliko akili yako. Ndio hii mada ya leo nikaita taqwiyatul iman abra dhabtu shahawat, kuimarisha imani katika kuidhibiti matamanio yako ya mwanadamu. Imani ikipanda, ndio wanasema al-imanu yazidu bitaa wa yanqusu bil ma'siyah. Imani ya mwanadamu inazidi kwa kumtii Mwenyezi Mungu na inapungua kwa kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya niliyoitanguliza kuisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema, anasema wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, yule ambaye kwamba anayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala akaizimia nafsi yake na matamanio yake, Mwenyezi Mungu anasema fa innal jannata hiya al-ma'wa. Huyo mwanadamu ako na ahadi na Mwenyezi Mungu kuwa pepo ndiyo sehemu yake, ndiyo makazi yake, kwa sababu amefanya jihadu nafsi, ameenda kuidhibiti matamanio aliyokuwa nayo. Sasa tuingie katika biatuna, environment yetu sisi kama vijana, hisia au matamanio ni lazima yatakuwa moto. Ndio yule ambaye kwamba mmoja ambaye kwamba atakuwa katika vivuli, watu saba ambao kwamba wataweka kivuli, mmoja wao ni shabun nashaa fi ibadati la, barobaro, kijana aliye moto katika hisia zake, yule atadhibiti na atakuwa katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa katika kivuli yauma la dhilla illa dhillu. Watu watakuwa wanaogelea na majasho, watu watakuwa jua wanaliona liko meli moja, lakini wewe mwanadamu, wewe kijana, kwa sababu umedhibiti hisia zako, hukuenda kufuata matamanio yako, Utaenda kukaa katika kivuli hiko, na pepo ndio makazi yako. Sasa ni vitu gani ambavyo kwamba sisi kama vijana itatupelekea kwenda kudhibiti matamanio yetu kama vijana? Ni vitu gani ambavyo kwamba vitatusaidia ili tuwe tayari kupigana na nafsi zetu, si kwa matamanio ambayo kwamba tulionayo? Ndio utaona mwanadamu wakati akiwa na ugonjwa wa faragha, ukiwa na ugonjwa wa kuwa uko loneliness kila mahali, wewe mwanadamu uko faragha, ukiingia chooni wajiona uko peke yako, ukiingia rumuni wajiona uko peke yako. Huu ni ugonjwa ambao kwamba ugonjwa huo unaenda katika kudhibiti nafsi yako ni ngumu sana. Sasa moja ambayo kwamba itakupelekea wa mwanadamu kutoka na feelings ambazo kwamba zitakuwa ni wenye kukosa matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima utangamane na watu, usijiweke peke yako. Haiwezekani mwanadamu akaja chooni, msikitini kwa wakati wake peke yake. Haiwezekani mwanadamu akaingia rumuni peke yake, ati uko busy kwa mambo yako. Mara nyingi rafiki yako mkubwa ni Iblis laanatullahi alayhi, anakupeleka kwa upole pole. Iblis hakuingizi sehemu yake kwa haraka. Hauwezi kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kurupukwa. Kuna stage by tadriji, anakupeleka kwa nidhamu, kwa sababu Iblis ako na tactic nzuri za kumnasa huyu mwanadamu. Ndio akaweka ahadi kwa Mwenyezi Mungu kuwa ukiniingiza mimi motoni, ya Rabbi, naomba kitu kimoja tu. Baada ya kuweka kibri ya kutomsujudia baba yetu Adam, akaomba akasema, mimi nataka kwenda kufanya siasa. Siasa hii nipate wafuasi ambao kwamba tutakuwa nao katika delegation kubwa ya kuingia motoni. Ndio hii Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamruhusu, akamwambia yule yeyote ambaye kwamba ataniamini mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake hatoweza kukufuata katika njia yako, na yule ambaye kwamba atakuwa tayari kufuata matamanio yake, basi huyo atakuwa ni mfuasi wako, na siku ya Kiyama mutakuwa katika daraja moja. Kwa hivyo, la kwanza ndugu zangu, ili usiingie na hisia na fikra ambazo kwamba za kukupelekea kunasa matamanio yake, maarifatu khutuwatu shahawat au maarifatu khuturatu shahawat, kujua, kuwa na elimu, kuwa na maarifa ya hatari ya matamanio. Ukigundua tu, kwa sababu hata huwezi kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka uwe na maarifatullah. Huwezi kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu mpaka umjue unayemwabudu. Na vile vile ukitaka kupambana na matamanio yako, kwanza ni kujua hatari za matamanio ni gani. Hiki ni kitu cha kwanza cha kimsingi. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqauna ghayya. Kuna watu ambao kwamba watakwepa, kuna kuacha na kukwepa kwa sababu ya matamanio. Kama kijana wewe, mara nyingine unaweza kuwa unaelekea kwa nia ya kuelekea msikitini, matamanio yako njiani ukakuwa na ghurur za nafsi yako, ukawania ukaipeleka kwa sehemu nyingine. Hao ndio wale watu ambao kwamba wanatoka na nia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha hawaikamilishi nia yao. Sheitani anaingia na kukubadili. Wattaba'u shahawat, na wakafuata zile shahawa zao, matamanio, starehe kwa huyu mwanadamu. Pili, asabru wa dhabtu nafs, ni lazima kijana awe na subra na kudhibiti nafsi yake. Ndio utapata pale Wakati Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa anawaamrisha maswahaba zake na alibeiti zake kuelekea katika vita, ni kwanza walianza na jihad nafsi. Ndio utaona kuna baadhi ya watu waliingia mtini, baadhi ya vita kuna wafuasi wa Mtume Muhammad wakaingia mitini wakakimbia. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawana dhabtu nafsi, kwenda kuimiliki ile nafsi. Ni lazima uikamate nafsi. Ikikukamata wewe na kupoteza na kukuingiza pabaya ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapakutaki. Afdalul jihad, Imam Ali karramallahu wajhahu anasema jihadi bora mujahadatu rajuli nafsi, ni kupambana mwanadamu na nafsi yake. Nafsi inataka haya, unaniambia nafsi tubi, fa innal mauta kad hana, ewe nafsi we tubia, tulia, kemea, hakika mauti yako around the corner, wachana na mambo hayo. Yani unakuwa na dhibat protection ya nafsi yako kwa mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayataki. Tatu, inshighalu bil ibada. Mwanadamu kukaa faragha ni ugonjwa, ni lazima ajiweke program ya ibada. Na ibada ni gani? Ismu jami'u likulli ma yuhibbu Allah wa yarda min al-a'mali wal aqwali dhahiratu wal batin. Ibada si kusali na kufunga peke yake. Ibada ni kitu chochote ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakiridhia ibada kitu kile, iwe ni kwa siri au kwa dhahiri, hiyo inaitwa al-ibada. Kwa hivyo inshighalu bil ibada, so mwanadamu sadaqa, muamalatu baina nas, uwe na vitu ambavyo kwamba vitakuguide na kukupeleka sehemu ambayo kwamba unataka kuelekea, ili usigonjeke kwa yale madhara ambayo kwamba yako katika maisha yako. Inna salata mathalan tanha anil fahsha'i wal munkar. Mathalan sala ni protection kubwa. Vipi wewe mwanadamu unasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdi khamsatu maratu fil yawm, mara tano kwa siku. Kisha ya Rabbi, wewe unakuwa ni wa kwanza kwenda kujifungia, inakuwa ni wa kwanza kwenda kujiangamiza, wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutizama ikiwa wewe haumuoni. Nne, ibtiadu min al-mathirat wal bi'at al-fasida. Kuna watu ni marafiki wabaya ambao kwamba stori zao tayari zinakupeleka katika mazingira ya matamanio. Mathala, umekaa kikundi cha watu, unapiga stori za holiday kubwa itakayokuja, lakini kitu chako kikubwa umetembeza matamanio. Hapa tutaelekea mahali fulani, pale tutakuta mademu fulani, tutaenda mahali fulani. Zile zote ni vishawishi ambavyo kwamba zinainua hisia, kisha alafu baada ya maladhatu hayo ya hisia hizo, at the end hisia zako zinakuwa zimeiva na haziko tayari kuzitoa kwa njia ambayo kwamba sio sahihi. Hapa ndio inakupelekea, hapa ndio inakuonesha yale madhara ya kwenda kufanya mabaya, mabaya ambayo kwamba wewe mwenyewe ilikuwa hawayafikirii, lakini kwa mazingira uliowekewa ndio yakakupeleka, ikawa ni ushawishi ambao kwamba ikakutoa katika dira ambalo wewe umeliweka. Kwa hivyo mazingira mabaya yatakupelekea, ndio ile wala taqrabu zina, haikusema wala tafalu zina. Shida si kwa Mwenyezi Mungu amesema tusifanye zina, amesema tusikaribie. Moja katika kukaribia zina ni kuweka maladhatu dunia amama, yani ukaweka matamanio yako mbele, ukaweka vishawishi mbele, hiyo yote inakupelekea kwa wewe mwanadamu kuzini, kwa wewe mwanadamu kusengenya, kwa wewe mwanadamu kuiba, kwa sababu umesajili vitu ambavyo kwamba haviko tayari na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jafar as-Sadiq anasema man malaka nafsahu inda shahwa, yoyote ambaye kwamba atamiliki nafsi yake wakati wa matamanio, wa inda al-ghadab, na wakati wa hasira, harrama Allahu jasadahu ala an-nar, Huyo kwake ni haramu moto. Ukimiliki hasira ulizonazo, hiyo ndo shujaa. Na vile vile ukamiliki nafsi yako juu ya matamanio, shujaa. Mwenyezi Mungu atakuharamisha wewe mwili wako na moto. Tano, as-sawmu lishabab, kufunga kwa kijana ni muhimu sana. Hata ukiangalia katika aya za Mwenyezi Mungu, hata vijana, yule ambaye kwamba hako tayari, hajafikisha kiwango cha kuoa, anaambiwa yeye ni lazima afanye afunge, kwa sababu inampatia kuvunja zile hisia ambazo kwamba kama kijana anastahili aweko nazo. Kwa hivyo asau yaumul khamis wa yaumul ithnain, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis muhimu sana. Ama ukiweza saumu ya Nabii Daud, funga leo kesho acha, funga leo kesho acha. Nakumbuka wakati nilipokuwa hapa hapa Shimo, nilipokuwa nimevaa hilo shati la jeupe na suruali ya grey, ilikuwa kuna kikundi ambacho kwamba kikundi hiko kinaenda kufunga kila sunna inayotokea yaumul bir, siku nyeupe, yaumul miraj, siku za miraji zile miraji na Ashura, Taswaz, kitu kama hizi sunna zozote ambazo kwamba zinatukia katika Uislamu, kundi hilo linakuwa karibu wa kufanya mambo kama haya. Hiyo inatupelekea kuwa kuhamasisha, kudhibiti zile hisia ambazo kwamba sisi vijana tuko nazo. Sita, ikhtiyaru al-asdiqa as-salihin, hiyo nimeitaja. Ishtighalu bil ilm wal amalu nafi', kukumbana na elimu, kusoma na ziada, kuwa shughuli yako ni kusoma elimu ambayo kwamba ni yenye manufaa, itakupelekea pia fikra na mawazo kuingiza katika maeneo kama. Ndugu zangu Waislamu, fabta'u na hadha alqulub tamlau kama tamlau alabdan fabtaghu laha taraiq alhikam. Mioyo pia hukinai, mioyo ya mwanadamu hukinai kama miili vile inavyokinai. Basi epeni masomo ya hekima ya kufutua miili yenu. Moyo unakinai, mwanadamu akikinai huwa yeye ameridhika kwa ile hali ya hii dunia ambayo kwamba ni mapito, ili apate saada fi dunia wal akhirah. Ndugu zangu Waislamu, limenisikitisha sana, haijawahi kutokea katika maisha yote ya Shimo la Tewa, katika ile hali ambayo kwamba yaliwati niliyoisikiliza imenipelekea kuwa hamuko tayari kudhibiti nafsi zenu, hamuko tayari kudhibiti shahawati zenu, wakati kuwa mgundue ya kuwa hapa sehemu si sehemu ya milele, ni sehemu ya season ya muda mfupi, ambao kwamba muda huu utauona ni mrefu ikiwa wewe huko tayari kudhibiti nafsi yako, na itakupelekea wewe mwanadamu kuacha athari mbaya zitakazokusababishia madhara wakati ukiwa mkubwa, wakati wa usoni zitakusababishia madhara makubwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka kila kitu, khalaqa zawjayn, hata viatu vimewekwa namna mbili, pia ni mbili, kuna kulia na cha kushoto. Ukivaa cha kulia zote miguu umeenda na nidhamu yako, sio nidhamu ambayo kwamba imewekwa. Kaifa idha kana ar-rajulu ma'a ar-rajul, vipi mwanadamu akiwa ni mwanamume na mwanamume, itakuwa ni nidhamu alqaun ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umeipenduza, sivyo ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka katika ulimwengu huu, nidhamu ambayo kwamba wewe unaweka tayari. Kuna map, kuna wewe ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupelekea kuanzia kuzaliwa kwetu hadi kufa kwetu, na huyu mwanadamu amewekewa mipangilio hayo ambayo kwamba yatampatia saada fi dunya wal akhirah. Nas'alullah al-auna wa tawfiq bima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.